Hapa tunazungumzia zaidi juu ya pepo ya utambuzi. Tunaona hapa Paulo alikuwa kabisa mtumishi wa Mungu, na hii pepo gisi huyu mjakazi mwenye alikuwa na pepo hii kijakazi yenye ilikuwa inasema ni kweli, haikusema uongo. Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri neno la Mungu. Alikuwa anapita pale, ile pepo inasema vile, lakini ule mtu mwenye anavamiwa na hiyo pepo anasema hivi, lakini ile ukweli yenyewe ilikuwa inasemewa na nguvu za shetani. Pepo yani ni shetani, ni pepo ni mtoto ama ni pepo ya shetani, ni mzimu. Sasa Paulo akasema hapana, huyu mwenye kwa anitabiria hivi ni wa shetani. Namna gani niendelee kusikia mambo ya shetani? Siku moja anakuja sasa, anapita pale, anasema tena vile vile, hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanahubiri neno la Mungu. Paulo ni kweli ndio ile alikuwa anafanya. Huyu hakumtukana, lakini mwenye alikuwa analisema alikuwa haiko njia nzuri, akamkemea akamtoka. Na wakati alimkemea, wale wenye mtu wao ambaye aliwaletea utajiri wakachukia. Tunaishi siku za mwisho, na hizi siku za mwisho tunakuwa na manabii wengi katika dunia, na tunawafuata karibu sisi sote. Na tunawafuata kwa sababu gani? Tunawafuata kwenye mtandao huu zaidi, sisi ambao tunakuwa Mungu ametuneemisha kuwa huku Bulaya, kwa nchi za wazungu, tunafuata kila fasi. Ukitaka kusema kama unataka kuangalia nchi moja ya Afrika, nchi moja ya Ulaya, unaingia kwa YouTube watakuonyesha vyenyewe vinafanyika kule. Sasa hawa manabii ni wengi, na Yesu alisema kama siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea. Sasa miongoni mwa hao kuko wa ukweli na wa uongo, ila sasa hatuwajue, wanakuwa mbali yetu. Kwa sababu Biblia inasema mtawatambua kwa matendo. Wangekuwa karibu yetu tungewajua, kwa sababu tutaona matendo yao ni hivi. Na ndiyo hata wako mbali, wenyewe wanajulikana ni wachache. Kama ule mmoja mwenye alisema akaambia watu wa Kenya, bwana, hivi kusudi watu waende mbingu bafunge hapa sikule tena. Wale watu wakaingia pale bote kabisa mwa hiyo pori, watu hawakulake tena, wakakufa watu wengi. Yeye peke yake anakula na bibi yake na watoto, anadanganya vijinga basi kule, na watu wakakufa mpaka hivi iko jela. Na kuna wengine haiko tu kudanganya watu kufa tu. Kuna wengine manabii ambao wanaleta matengano munyumba. Nabii anakutabiria kabisa, wenyewe anasema ni kweli, anasema mambo naona ni kweli. Na kisha sasa ya ule mwanamke mwenyewe nikalaka naye haiko bibi yako. Ule bwana mwenyewe nikalaka naye haiko bwana yako. Wale watoto wenyewe uko nao hawako watoto wako. Anaanza analeta pepo ya matengano. Kila pepo ambayo inakuja, kila unabii inakuja kwa kutenganisha watu, ni nabii wa uongo. Kuna watu wengine manabii hao, zile pepo anatabiri, anakuambia mambo, lakini atakuletea neno tena la kuanguka. Mtu hakunywake pombe na anakuambia sasa kunywa pombe kidogo sio dhambi. Anakuonyesha yeye, anakuonyesha mambo mengine kutusi, ama mtu mwenyewe anakupiganisha na ukimpiga sio vibaya. Anakuonyesha yale yote, ule naye ni nabii wa uongo. Ile sasa wako mbali, walio wengi wako mbali, hawako hapa Australia kwenye tuko, hatuwaone, hatuwasikie, hatuwaone hapa, tunawaona kwenye mtandao. Lakini ingekuwa tunawaona tunaishi pamoja na wao, utajua huyu mtu hata kama anasema hivi, tabia zake ni hizi, maisha yake ni hii, kwa sababu sufuria ya shetani haina mfuniko. Shetani kwenye anapigiaka yeye, ana vitu yake viko vinaonekana tu. Yeye hata mtu ajifichike aye kama iko mshetani. Watu wakimfile mnaishi pamoja mwaka mzima, mtajua sasa yeye kwanza mwaka ni mbali. Huyu bwana kumbe ni hivi. Watu watamuona na wanamjua. Hata kwenye mtandao kuna watu wengi ambao waliaminika ni watumishi wa Mungu, lakini kwa leo mambo ambayo inaendeka kule Wanaona kabisa, na wengi wanaanza kusema sasa, kumbe huyu alikuwa hivi, kumbe huyu alikuwa hivi. Hiyo pepo ya uaguzi, pepo ya utambuzi inatumika hata leo, na watumishi wengi wanaitumia. Wanaonekana kabisa ni watumishi, lakini wanaitumia na watu wanaenda kwao, watu wanaenda kule kabisa, watu wanawafata, wana kikundi kikubwa, wala hawatosheki na pesa. Na Biblia inasema tutosheke na mambo na jinsi tulivyo, lakini hawatosheki, wanataka leo watajirike na waendelee kutajirika. Tunaishi siku za mwisho, tujihadhari sana na unabii ambayo inatembea siku hizi na wanabii ambao wanafanya unabii. Ndiyo, kuko unabii wa kweli, lakini tuangalie kufuatana na neno la Mungu. Tumwangalie jinsi anakutabiria mambo yenye anakuambia, mambo yenye anatuambia, tuiangalie hii inafuatana na neno la Mungu. Neno la Mungu kweli nalo linasema namna gani hapa? Tukione vinafuatana na neno la Mungu, kumbe ule nabii ni wa kweli. Lakini likipingana na neno la Mungu, hata afanye muujiza gani, hata afanye muujiza gani, atembee kwenye maji kama vile Yesu alitembea, huyo ni nabii wa uongo. Na hao wenyewe wanatembea kwa maji hatuyawaona. Ila ndugu zangu, tukeshe, ni siku za mwisho. Ni siku za mwisho, na tumevumilia mengi, tumejichunga sana katika neno la Mungu, tumeshinda majaribu mengi, majaribu ya kutabiriwa matengano tuikemee, majaribu ya kutabiriwa maanguko tuikemee, majaribu ya kutabiriwa mambo ambayo itatia mtu kinyume ya neno la Mungu tuikemee. Paulo yeye huyu alikuwa anamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu, ona mtumishi wa Mungu, ni kweli mtumishi wa Mungu, lakini mwenyewe alikuwa anasema alikuwa na pepo. Paulo yeye alipata neema ya utambuzi, alikuwa na nguvu za utambuzi kutambua pepo. Na hata leo mdunia kuna watu jinsi tulivyo na sura mbalimbali, na ndivyo Mungu ametufanya katika ulimwengu wa roho. Watu wako tofauti, watu wako tofauti, kila mtu ana sura yake, ana sauti yake, ana macho yake, ana masikio yake. Kadiri mtu fulani anaona, haiko ndio mwingine anaona. Kadiri mtu fulani anasikia, haiko ndio vile mtu anasikia. Na huko anaweza kusikia vile, lakini hawataelewa namna gani. Mwingine anaweza kuona hili, lakini hawataiona namna moja. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Watu wote, huyu mtu iko kivyake, iko jinsi Mungu alimfanya na ndiyo alifanya mwingine. Sisi sote hatuko sawa. Kuko wale wenyewe wako hivi, wengine wako hivi. Mara nyingi nasema juu ya Mariamu, yeye alikuwa na ngazi za juu katika ulimwengu wa roho kabisa, alikuwa na maono sana. Wakina Njugwe walikuwa mbele kabisa katika enzi zao, katika miaka ambayo imepita.